Mheshimiwa Susan Anselm Jerome Lyimo, Mbunge wa Viti Maalum.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipatia fursa ya kumuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu swali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nchi yetu inaongozwa kwa sheria, kanuni na taratibu. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, utakubaliana nami kwamba toka awamu ya tano imeingia madarakani haijawahi kutoa promotion wala annual increment kwa watumishi wake. Mheshimiwa Waziri Mkuu, huoni kwamba kutokuwapa annual increment watumishi wako ni kukiuka sheria ya utumishi wa umma, lakini vile vile ni kuwafanya watumishi hawa wa umma wasiwe na ari ya kufanya kazi, lakini vile vile hii inaleta negative impact kwenye mafao yao? Je, Mheshimiwa Waziri Mkuu, unaweza kuwaeleza wananchi hususan watumishi wa umma ni kwa nini serikali yako inawanyima au imeshindwa kuwalipa nyongeza yao ambayo ni statutory right yao? Nitashukuru sana ukinipatia majibu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu kwa swali hilo.
Mheshimiwa Spika, naomba nijibu swala Mheshimiwa Susan Lyimo mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali yetu inao utaratibu wa kuweka kwa mujibu wa sheria hiyo hiyo wa kuwapa stahiki za watumishi kadiri wanavyotakiwa kuzipata, na utaratibu huu unaratibiwa vizuri sana na Wizara ya Ofisi ya Rais, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ambako tunayo orodha ya watumishi wote nchini ambayo tulianza pia kufanya sensa kutambua watumishi, na sasa kazi hiyo imekamilika, na sasa tunaendelea na uboreshaji wa maeneo hayo yote hayo, ikiwemo na nyongeza za mwaka, nyongeza za mishahara, upandishaji wa madaraja ikiwa ni sehemu stahiki za watumishi wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba tu niwaeleze watumishi wa umma kwanza wawe na imani na serikali yetu kwamba mpango tulioweka unapelekea kwa serikali kutopoteza fedha nyingi kwa kulipa watu ambao hawastahiki. Lakini mbili, baada ya kuwa tumekamilisha taratibu hizi sasa tunaweza tukaendelea na kulipa stahiki za watumishi, kwa sababu sasa hivi tumeshaanza kulipa madeni ya watumishi ambako Mheshimiwa Rais alitenga zaidi ya bilioni 200 na tumeanza kulipa. Hata wiki mbili tatu zilizopita wameendelea kulipwa kwa awamu. Lakini mbili, nyongeza za mwaka zile zinaendelea kutolewa kulingana na namna ambavyo walimeratibu utumishi. Lakini eneo la mishahara ndio lile ambalo Mheshimiwa Rais amelizungumza wakati wa Mei Mosi. Lakini nataka nikuambie jambo moja, nyongeza za mishahara ambazo zinatangazwa hadharani mara nyingi zina athari yake. Si kwamba serikali haikusudii kutoa nyongeza mishahara kwa mwaka, lakini unapotumia Mei Mosi kutangaza nyongeza mishahara unaleta athari kwenye jamii, kwa sababu vitu vinaweza vikapanda bei, vitu vinaweza vikapandishwa gharama, zikawasumbua pia na wananchi ambao hawalipi mishahara. Kwa nataka nikuhakikishie swala nyongeza mishahara lipo serikalini na Mheshimiwa Rais ameshawahakikishia wafanyakazi atawaongeza mishahara, lakini sio lazima litangazwe hadharani, na mshahara ni wa mtu binafsi. Kwa hiyo hata likiongezwa leo huwezi kuwa tumetangaza kwamba tumeongeza mishahara kwa kiwango hiki. Ukishafanya hilo tayari umeleta kupanda kwa gharama, na sisi serikali tuna mkakati wa kupunguza gharama za mahitaji kwenye masoko ili Watanzania wote wamudu kununua. Kwa hiyo kila mmoja hata tunapolipa madeni hatutangazi, lakini kila mtumishi ambaye anadai anaona malipo yanalipwa kupitia mshahara wake, na hiyo sasa inasaidia pia kuchangia hata kwenye pensheni. Kwa hiyo nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Naibu Spika kwamba Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Susan Lyimo, yeye ni mtumishi, anajua namna ambavyo tunafanya kazi. Lakini pia wanafanya kazi waendelee kuwa na imani kwamba utaratibu huu tuna uratibu vizuri, na hatua inapofikia kila mmoja mwenye stahiki itamfikia kwa wakati mzuri ili aweze kupata faida na aone manufaa ya kuwa kwenye utumishi.